Hivi ushawahi kupenda style ya kunyoa kutoka kwenye picha au kwa rafiki yako na wewe ukapitisha uamuzi wa kwenda kunyoa style kama ile ile, alafu baadaye unakuja kuangalia unaona haiko kama vile ambavyo uliona kwenye picha na ukajiuliza sana ni kwa nini inakuwa hivyo. Leo mimi nitaenda kujibu ni kwa nini inakuwa hivyo. Mbele yako ni Van Caliente. Karibu tena Black YouTube channel. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, tutakuwa tunazungumzia style, fashion na mbinu ambazo unaweza kuzitumia kuboresha muonekano wako wa kimwili pamoja na kimavazi. So kama utakuwa bado hujasubscribe, utapendezwa ukifanya hivyo kwa sababu tutakuwa tuna drop video ambazo zitakupa madini ya namna gani utakuwa bora zaidi. Mimi mwanzo nilikuwa nahangaika sana kujua ni aina gani ya mnyoa ambao nitanyoa unipendeze, kwa kunyoa aina nyingi nyingi sana za minyoa ambao mwisho siku naona hainipendezi, mpaka ambapo nilikuja kujua kwamba kuna aina za uso na kila aina ya uso inakuwa ina aina yake ya kunyoa. Kwa hiyo hauwezi ukanyoa style labda ya style B ukaleta kwenye wewe ni style D alafu ikakupendeza, no. Kikubwa ni kwamba kuna aina sita za uso ambao kwanza inabidi tuzifahamu na ujue una aina gani ya uso ili kupata mnyoa wako sahihi. Ya kwanza kabisa ni oval, ya pili ni round shape, ya tatu ni square, ya nne ni rectangle na ya tano ni triangle, ya sita inaitwa diamond shape. Na kila aina ya uso inakuwa ina aina yake ya kunyoa. Tatizo linakuja pale ambapo labda umependa style ya mtu ambaye ni oval wakati wewe ni triangle, zinakuwa hazifanani kabisa. Unapaswa kufahamu ni aina gani ya uso ambayo wewe unayo na ni aina gani ya mnyoa ambayo itaendana na huo uso wako. Kuna utafiti ulifanyika kwamba ni nini kinamfanya mtu awe na uso wa kuvutia, ikagundulika kwamba ni stramatical face, yani kwa maana ya uwiano wa juu na chini wa uso. Na unapata balance kwa kufahamu ni aina gani ya uso unao na ni aina gani ya mnyoo utakufaa ili kuweka hiyo balance nzuri ya uso wako. So moja kwa moja tuzungumzie oval. Oval ni aina ya uso ambao kama unavyoona wa kwangu hapa. Mimi ni oval kwa maana ya umbo ambalo ni yai. Tunakuwa tuna mashavu au hii tuna mashavu mapana zaidi ukilinganisha na kichwa pamoja na kidevu. Sasa mtu aina hii anatakiwa ahakikishe kabisa amemaliza za pembeni huku na nyuma zimeisha, kwa sababu kama utaacha utasababisha ile balance tuliongelea hiyo ikosekane. So pia nywele za juu utakisha ni ndefu, lakini sio ndefu sana ili usiharibu ile balance, pamoja na ndevu utakuwa usikate. Unaweza ukaamua mwenyewe clean shaving au iwe full kutokana na aina ya nywele ambazo umeziacha juu. Aina ya pili ni round shape. Round shape ni uso ambao unakuwa taya pamoja na hizi forehead inakuwa vimelingana na hivyo kutengeneza umbo ambalo la duara, na hii mara nyingi wanakuwa nao watu wanene. Kwa hiyo kama una uso wa duara itatakiwa uhakikishe nywele zako zimeenda juu kidogo, wanaita punk wenyewe wataalamu. Aina nyingine ya uso ni rectangle. Rectangle ni uso ambao ni mrefu zaidi, ni uso ambao kutokea hapa mpaka hapa ni parefu sana, na taya pamoja na forehead vinakuwa vimelingana na hivyo kutengeneza shape ambayo ni box. So mtu wa design hii anatakiwa kuhakikisha kwamba anaacha nywele za pembeni kidogo, asitoe huku kabisa kwa sababu itasababisha awe box zaidi, na za juu ziwe fupi ili kupunguza ule urefu wa kichwa, pamoja na ndevu zitakuwa ziwe low cut ili kutengeneza ile proportion ambayo tunaikuwa tunaizungumzia muda wote. Aina nyingine ya uso inaitwa diamond. Diamond kwa maana ya almasi. Ni uso ambao mara nyingi zinakuwa hizi tunaita forehead inakuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na maeneo mengine ya uso kama mashavu pamoja na kidevu. Kwa hiyo mtu ukishakuwa na aina hii ya uso sasa unatakiwa kuhakikisha kwamba nywele zako kwa huku pembeni unaziondoa kabisa na juu ziende juu, kwa sababu kama utatokea umeacha huku utasababisha ile almasi izidi. Unajua umbo la almasi zilivyo, si ndio? So kama ukiziacha itazidi kuwa almasi na hivyo itakupotezea muonekano mzuri. Lakini kwenye kidevu sasa, kwenye kidevu ndio sehemu yako ambayo unaweza kuhakikisha umetengeneza muonekano mzuri wa ile frame, kwa maana unaweza ukaamua uzijaze ili kukamilisha kujaa au ukapunguza, lakini hutakiwi kuzinyoa kwa sababu kidevu kitazidi kuchongeka na hivyo kutengeneza almasi strong sana. Aina nyingine ya uso ni triangle. Triangle kwa maana ya pembe tatu. Pembe tatu ni watu ambao hizi taya zinakuwa ni kubwa zaidi tofauti na maeneo mengine ya uso ambao ni kichwa pamoja na mashavu.
So mtu wa design hii anatakiwa kuhakikisha nywele zinakuwa full, yani anatakiwa kunyoa kipara kabisa kwa sababu itazidi kutengeneza ile triangle. So anatakiwa ajaze nywele hizi zijae, na kwa sababu tayari una taya kubwa hautapendeza kabisa kuwa na ndevu, tena sasa ndefu. Kwa hiyo ni vizuri kama utazitoa kabisa na kuacha kwenye kidevu, au kama utaamua kuziacha, kuna wale watu wanapenda ndevu, hakikisha tu ni low cut, yani za chini sana, zisiwe kubwa. So aina ya mwisho ya uso hapa ni square. Square huu ni uso ambao unapendwa sana na watu, ndio uso ambao unaongoza kwa kupendwa na watu wengi, kila mtu anawish. Ni uso ambao taya hizi zinakuwa zimetoka sana, kwa maana zimechongeka more than roundness, na kichwani huku pia kunakuwa kumelingana na huko, na hivyo kutengeneza umbo ambalo ni box. Mtu wa design hii, nywele ambazo ni ndefu hazitakupendeza kwa sababu zitasababisha uzidi kuwa box. Ni vyema kuwa na nywele ambazo ni fupi, low cut, ili kuondoa ule usquare ambao unakuwepo huku kwenye mashavu. Kama utakuwa umefaidika kivyovyote au umejifunza kupitia video hii, itapendeza kama ukidondosha like yako pamoja na maoni kwenye comment chini, kitu gani ungependa tuongelee kwenye video itakayofuata. Mpaka tena wiki ijayo. Peace.